Self-esteem. And in fact, let me say all the things which lead to low self-esteem are not godly. Do you agree with me? Mambo yote ambayo yanakufanya ujione kwamba wewe si mtu wa maana, si haiko kwa mpango ya Mungu. Ni sawa? It is not according to the God's plan. So we should avoid those things, and especially those things which are originating from within ourselves. Huh? Leave alone those external forces. Those ones we have said that we are supposed to trust upon the Lord. But those things which can lead to low self-esteem, please, my dear brothers and sisters, my dear youth, let us avoid them. We have briefly talked about them. You know, even those people, those who we see in the community, wale watu ambao tunaona kwa jamii yetu ambao hawaheshimiwi na watu, wao wenyewe hawajiheshimu, walianza tu hapo, wakaanza kutenda hayo mambo madogo madogo, labda mtu akaiba mahali akaona haya kidogo, akakosa mtu wa kumrejesha, ha? Akarudi tena akaiba mahali, ikafika mahali tu akakosa ile heshima, na akaona tu, akaanza kuona yeye si mtu wa maana, hata akifanya nini, yeye si mtu wa maana, ha? Wasichana wengine mnaona wamejiachilia hapa nje, eh? Labda msichana alikuwa anaenda kanisani vizuri, alikuwa ameokoka, lakini akafanya jambo likamfanya akose ile heshima na akarudi nyuma, eh? Nakumbuka kuna msichana mwingine sometimes back tulikuwa tunaenda kanisani na yeye na alikuwa ameokoka vizuri, lakini ikafika mahali akapata mimba, akapata mtoto, akakosa mtu wa kumrejesha kwa kanisa, akakosa mtu wa kumpea hope. Then huyo msichana ikafika mahali akawa ni mtu hata yeye mwenyewe ni kama hajielewi, eh? Akakuwa very simple kwa kila mtu. You know those people who have suffered low self-esteem, inafika mahali wanajiachilia, unapata wanasema yes to anyone anytime, wanasema yes. Ni sawa? Kwa hivyo huyo msichana akaanza, mimi sikuwa namuita hivyo, lakini watu wakaanza kumuita Mbuku. So wajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Kwa kukosa hiyo self esteem. Inafika mahali unapata huyo msichana akipatana na huyu, akiambiwa leo, akipatana na mtu aambiwe leo nataka twende tukakule lunch Mwingi, anasema ndio. Leo nataka tuende tukachune maembe huko kwa tii, ndio. Anaenda kuchuna maembe. So because of low self-esteem. But if you have high self-esteem, you have your grounds. Ha? Utakuwa na misimamo na watu watakuogopa. So my prayer today is that we be you who are of high self-esteem. Sawa? High self-esteem. So, Pastor, because of time, I read that. I'm grateful because of the opportunity. I am grateful because of you, youth, and keep up. And God will bless you. Amen.
Amen. Amen. God bless you. Tupigie makofi. Hallelujah. Tulisema tutafanya mtihani, so kile kie. Kuna topic ya self esteem. So ataseti maswali Be ready to pass. Amen. It's almost 1. Bwana asifiwe. And Apostle Erastus had requested to meet after lunch, so we must continue to sit down. I want to invite the man of God. So fanya hivi, andika C. Another C, hiyo ni C ama ni D? Jana tuliambiwa ukitumia simu sana, by the time you are 50 utakuwa unaenda hivi. So technology has got its negative effects. Praise the name of the living God. So nitawapatia nafasi ya dakika 3 watu waende washrooms, turudi. Praise and worship team will be on stage. Nyimbo mbili, alafu tusikize from the servant of God. Hatutaki mtumishi wa Mungu aende na kitu chenye aliprepare. So tunataka kutap kila kitu, kupokea kila kitu kutoka kwa watumishi wa Mungu. So you can break for 3 minutes. Uende washrooms, uende mahali ujinyoshe kidogo, alafu praise team waanze program after 3 minutes. God bless you.